Mwijaku ambaye sasa hivi umeonekana ni mmoja kati ya influencer ambaye unaambia kwenye pesa usimwamini Mwijaku hata kidogo.
No, mimi ni mfanyabiashara. Unajua kitu kimoja watu washindwa kujua, mimi ni mfanyabiashara. Brand ya Mwijaku ndio inanilisha, inasaidia familia yangu, inasaidia watu wa Ahlul Bait. Kwa hiyo huwezi kuniambia mimi leo na biashara yangu nisifanye biashara na mtu mwingine. Kwa kigezo kipi? Kwa hiyo mimi naangalia maslahi. Yaani nimeweka dau langu, bwana nataka milioni 10 kuja Geita Katoro.
Ah, kwa hiyo ulienda kwa milioni 10.
10 million deposit.
Milioni 10
10 million deposit. Na no, kwenye kelele kelele kuna mtu akanipigia, swaiba yangu ipo kule.
Na wao walikuwa approach au ndio ulitafuta hiyo nafasi?
Bwana, wanahitaji huduma yako. Kuna vitu wanavikosa. Wapo watu wengi kule wameenda ambao kuna vitu wanavikosa kutoka kwa mtu influencer. Nikamwambia mimi na vitu wanavipata kwangu. Nikamwambia wakideposit milioni 10 nakuja. Masharti yangu kwa milioni 10, lakini waje na gari kuja kunipokea. Lakini kwa sababu nilikuwa na show ya Kigoma, wanitafutie usafiri wa msafara kutoka Katoro kwenda Kigoma na kutoka Kigoma kurudi Katoro. Wakatimiza vyote. ZX ilikuwa imewashwa kunipeleka Kigoma kwenye mkutano wa rais, na ZX haijazimwa, ikanisubiri baada ya mkutano, nikaingia nikapeleka hotelini kuoga na kurudi tena Katoro kumalizia kazi. Sasa mimi kama vigezo na masharti wamekamilisha, kwa nini nisifanye biashara na hao watu?
Okay.
Nitakuwa mpumbavu nisifanye biashara wakati brand ya Mwijaku ndio inanilisha, alafu leo kwa sababu tu of course kutokuwa na hela, hawana hela kwa sababu hela zao ni za ukichimba mashimo unapata hela. Ndio maana nimefika pale nimewaambia hamna nyumba nzuri. Kwa sababu mnataka content.
Lakini pale
Mnataka content nitawapa. Kwa sababu nataka content nitawapa. Wewe ile golfa langu pale nimezunguka Katoro nzima. Hakuna golfa kama ile. Ila watu wanataka content, nimewapa, si wataka jambo lao liende. Nimewapa. Wewe unaweza kufanisha nyumba yangu ile na nyumba za Katoro?
na kwamba sio kwamba uliona nyumba nzuri ndio maana ukazisifia, ilikuwa ni content imetengeneza
Hakuna nyumba. Nyumba zao zina mabati marefu kama godown. Si hapa clip nimeonyesha na wenyewe nawaambia nyinyi hamna nyumba nzuri. Si hapa. Jamani, kwa nini niandikie wino? Mimi niliwaambia huyu hapa. Niko pale Katoro huyu hapa. Nimeambia nyumba, mna nyumba zina mabati marefu. Hii hapa. Ngoja. Huyu hapa. Kwanza huyu nimwambia huna hela.
baada ya kuokota.
Huyu nimwambia huna hii hapa. Bwana cheki paa hilo. Si hapa. Katoro niliwaambia nyumba zao ni ndefu kama godown. Si hizo mabati. Hapa nipo Katoro na nipo kwa tajiri, mwanza zile X hapa. Hapo ni kwa tajiri. Nimwambia nyumba zenu ni ndefu kama godown. Na wapo maskini. Huyu hapa ni maskini, huyu hapa ni maskini. Huyu hapa anakosa hela ya saluni. Kwa hiyo mimi sasa sikuambia wenye hela wapo, maskini wapo wengi.
Lakini Katoro umekuta ni mji wa namna gani? Ah, unajua huku unazungumza kwamba ni sehemu ya mabilionea.
Kwanza Katoro kitu ambacho nimekipenda watu wao wana upendo. Alafu watu wao wanapenda entertainment, burudani hizi za mtandaoni wanapenda. Lakini lingine nililojifunza kubwa ambacho nafikiri mji mwingine iadapt, wana ule unyumbani, yani mtu yuko proud kusema natoka sehemu fulani. Yani yuko proud, ila hakuna maendeleo. Serikali imeweka barabara nzuri, lakini nyumba bado wanajenga nyumba zile za kizamani. Unajua mtu anajenga nyumba paa refu, utasikia paa refu halina joto. Tumeshavuka kujenga nyumba paa refu ili ujikinge na joto. Hiyo naona wamebugi, wabidi wabadilike kwa sababu nyumba zao zote mabati marefu sana. Kwa wanaweka mbao nyingi, kuna ufahari kuweka bati nyingi, yani juu, yani kweli ndio fahari.
Kwenda juu.
Yani ukionekana nyumba yako imekuwa ndefu, maana yake wewe unaonekana una hela, umetumia bati nyingi. Kwa hiyo kwa huyo ni tamaduni ya kuonyesha kuwa wewe una hela. Ndio maana nyumba yenye mwenye hela nyingi bati lake ni refu. Hapa kwa huyu hapa nipo kwa tajiri.
Ah, tajiri na uliokota hapo.
Tajiri. Niliokota kwake alinipa dola 1200 huyu.
Okay. Okay.
Anaitwa Kasuku.
Kasuku.
Ila nyumba zake zina bati, nikamwambia badilisha. Wewe ukijenga nyumba 10, mimi sasa na gorofa moja la Kisota.
Okay. Ruti yako ya Katoro kwa ujumla umeokota shilingi ngapi jumla?
Upendo alionionyesha niliupenda kwa sababu niliokota kwanza dola elfu nilivyofika walinipiga kwanza na dola 5,000. Nilivyofika ndo kanipa dola 5,000. Nilivyofika Mwanza. Baadaye kuna bosi mmoja anaitwa Kabua. Wanasema ndo mwenyekiti wa madini, wachimbaji madini pale Geita.
Wachimbaji hapa. Kabua.
Kabua, yes. Kabua akanipiga na dola 10,000. Yeye Kabua akaniambia kwanza asante kwa kuja, lakini Kasuku akanipiga na dola 4,500.
Alafu Opio ambaye ndo alikuja kunipokea ndio mtu alio deposit milioni 10 akanipiga na dola 9,000. Kwa hiyo kule nimeondoka kama na milioni 48.
8.
Ehe, na yote nimemkabidhi mke wangu. Anajua kupanga nini cha kupanga, nini cha kutokupanga. Milioni 48 ukichange.
Okay. Lakini ni kazi ambayo watu kama wanaikosoa kosoa fulani hivi kwamba wengi wanazungumza kazi kama Mwijaku kama ni kujidhalilisha, kuonyesha kwamba yani unajua mtu chawa kama unajidhalilisha hivi, lakini mambo yako yanaenda.
Na ndio vizuri watu wakiikosoa. Unajua huku
Unahisi mtoto wako anaweza kufanya kazi kama hii?
mimi mtoto wangu babake tajiri. Mtoto wangu babake tajiri. Kwa hiyo atafanya mabiashara. Hilo la kwanza. La pili,
Kwa hiyo huwezi kumshauri mtoto wako kufanya hii.
mtoto wangu tayari yupo. Mimi wakati nakuwa nazaliwa Kigoma sikuukuta mfumo. Kumbuka mimi nimeutafuta mfumo.
Okay. Kwa hiyo unatengeneza mfumo, familia yako isije kufanya vitu kama hivi.
Mtoto wangu tayari ndio maana dada yangu wa kike ni mfanyabiashara mkubwa, ana duka Sinza. Mdogo wangu wa pili, kaka yetu wa kwanza mkubwa ni mwekezaji, mfanyabiashara Morogoro. Nimetengeneza mfumo, watu sasa hivi wanachuma. Kwa hiyo hata mtoto wangu, mimi mtoto wangu sasa hivi ni mtoto wa tajiri. Mimi wewe mtu unayesema Mwijaku unajidhalilisha, she tarehe 10 nazindua jumba la bilioni 5. Tarehe 10. Hii ni exclusive nakupa bilioni 5 na nitaweka kitu kimoja kimoja na watu nitaambia wa calculate.
Bilioni 5.
Tarehe 10 mwezi wa 8. Kwa hiyo wewe ukisema Mwijaku anajidhalilisha wakati mimi naishi maisha ghali ambao wewe na vizazi vyako wote hamwezi kuishi, mimi nakucheka. Kuna watu familia zao wakipata changamoto kuchanga shilingi milioni 1 haifiki familia nzima. Kwa hiyo mimi ukisema, kwa mimi sijidhalilishi. Mimi napenda entertainment, napenda battles, napenda burudani. That's what I like. Watu waliosoma na mimi Mzumbe, waliosoma na mimi UD, wanajua vitu ninavyovipenda. Mimi napenda nakshi nakshi, yani heka heka. Niko chuoni niligombea urais nikapigwa chini nikakata rufaa.
Heka heka.
Yaani mimi napenda heka heka. Yaani ndio maisha yangu unayapenda. Kwa hiyo ukisema mimi najidhalilisha, mimi ndio maisha yangu, ndio burudani yangu. Sinywi pombe, sifanyi, sivuti sigara, sivuti bangi, sina umalaya mie, sina nini. Nakwambia sina.
Kwenye malaya.
Wewe kama hutaki sawa.
Kwenye ile video ya juzi ile ilipandishwa ile unachezea nani kwenye
Sasa nipo kwenye kucheza mziki, kuna shida gani?
ile, lakini ilikuwa mbaya sana ndugu yangu.
Mbaya kwa nani? Vitu vya miaka 47.
Na watu wakawa wanasema mke wa Mwijaku ana kazi sana.
Sasa hapo ndio mnashindwa kujua utofauti. Vile vitu vilitokea mwaka 2021 katika ujana. Tulikuwa na house party. Sikujua mpumbavu kairekodi.
Unamjua?
Ni Baba Levo, ni mpumbavu hali ya juu, kairekodi. Na kwa sababu mimi ushahidi kurekodi ninao, kwa sababu mimi na video nyingine tumerekodiana ambao sio mbaya, za kawaida.
Yeye akakurekodi.
Yeye kanirekodi, sikujua kama nirekodi, kashirikiana na Mwambino wameiachia. Kisa Baba Levo aliona nimepewa gari na Silent, kampigia Salah, anaomba na yeye gari, Salah kamkatalia, analeta chuki. Kaona Mzenji kampunguza, anahisi mimi ndo nimesababisha Mzenji ampunguze, anaweka kisirani kwangu. Mimi sijaingia, mimi sijawahi kuongea na Mzenji ampunguze Baba Levo. Mimi sijawahi kuongea si Salah usimsaidie huyu, sijawahi hata siku moja kumwambia usimsaidie. No. Kila mtu mwenye riziki atamsaidia mtu ambaye anaona ana faida kwake. Kwa hiyo mimi chuki yako ya kuona mimi nimepewa haria ikakufanya uchafue, ukahisi mkataba watauvunja, ndio kwanza ameniongezea mshahara. Sasa muulize, anaweza akampigia Salah sasa hivi akaokota simu kwa alichokifanya ule ujinga.
Lakini wewe na Baba Levo ni wagomvi ama ni watu ambao hampatani?
Mimi siwezi kukaa na mtu wa hovyo. Hana akili. Mwana mtu ulioelimika huwezi kufanya ujinga kama ule. Mimi nina ndoa yangu, nina heshima. Wafikiri mimi sina mafunyefunye yake, na mheshimu mke wake. Wakati tuko Dodoma tunamfuata mtoto wake, mimi ndio mtu nilimwambia mrudishe mkeo. Baada ya kuikuta hali ya mtoto wake Ruby, nikamwambia mrudishe mkeo ndugu yangu. Mkeo unapaswa umrudishe hapa. Kama ningekuwa sina kesi ningemshauri ujinga, tafuta mwanamke mwingine wewe. Lakini mimi nilipambana kwa sababu najua umuhimu wa familia. Mimi siko tayari kumuona mtu anaharibu familia yake. Siko tayari.
Na hii video lakini mtandaoni biashara zako ijaribu.
She, vitu vya mwaka 47 na watu niliwaambia alofanya ni nani. Sababu nina ushahidi, video nyingine ambayo tulirekodiana kawaida zipo za siku ile ile.
Ukutamani kumshtaki.
Siwezi, Mungu atamwadhibu hapa hapa duniani. Yaani kuna vitu atakao umwachie Mungu. Sihitaji mimi kusema sijui ni Mungu atamwadhibu. Mambo yangu yanaenda, riziki zangu hazijaharibika, alhamdulillah rabbil alamin. Nataka nini?
Mabosi wake wote umewachukua.
Wote, usiwote. Sijachukua, wenyewe wanapenda kufanya kazi na mimi. Mzee nikamwambia njoo Rwanda, kanilipa zaidi ya milioni 50.
Lakini mbona kuna wakati Baba Levo alikuwa anakuzungumzia vizuri kwamba wewe ni mtu muhimu sana upate kazi.
Sasa ni mtu muhimu, huwezi kufanya kitu kama kile alichokifanya juzi.
Mara mwisho umeongea naye lini?
Mimi baada ya kuona ile video na simu yangu hapo nikamblock.
Umemblock kweli? Hebu tuonyeshe.
Nimefuta hadi namba yake sina.
Ha?
Sina kabisa.
Nyinyi washikaji nyinyi mtakutana kwenye kazi huko.
Siwezi mimi hapa nitafanya masiara yangu yote, utani wote. Siwezi kuharibu ndoa ya mtu. Yaani mtu nikishajua upo kwenye ndoa na heshimu ndoa. Yaani nitakufanyia masiara yetu mengine haya, tutachambana huko na ujinga ujinga. Linapokuja swala la ndoa, siwezi kuigusa ndoa. Ndio maana hata yeye huwezi kuona hata siku moja baada ya kumrudisha Mama Ruby nikamkebei kuhusu Mama Ruby, kwa sababu najua ni familia.
So baada ya ile video na maana wewe ulikaa na mke wako kumuelewesha kwamba hii video ni ya zamani.
Vile vitu vilishatokea mwanzo. Kuna siku alipostigi nimepakwa poda, akaambia nitaiposti video yako nyingine. Sasa leo kuposti. Kwa hiyo nikamwambia mke wangu kabisa, bwana, kuna hichi tulifanyaga ujana. Huyu video kazihifadhi.
Kazi hifadhi.
Najua iko siku anataka kuziachia. Kwa kiongozi huwezi kufanya kitu kama kile. Huwezi kufanya kitu kama kile.
Okay. Umejifunza nini kwenye urafiki wa namna hiyo kwa sababu kwa watu?
Watu wana wivu ya maisha. Yaani ukipata riziki watu wana wivu wa maisha. Hii yote ni kupewa haria na Silent Ocean kampuni mama. Ile imemuuma sana. Kafanya Silent miaka 10 hajawahi kupata hata gari. Kwa hiyo mimi nilipopata ile nafikiri imemuuma sana. Nimwambia mke wangu kwenye maisha kuna wivu. Sasa hivi Mungu ametujalia riziki. Tutegemee chuki na changamoto nyingi za kutufarakisha mimi na wewe. Nilishamwambia mke wangu.
Kamwambia na akalielewa.
Mimi ningekuwa hatuna riziki, do you think wangeweza kufanya vile vitu? Vile vitu vinafanya baada ya kuona mtu ana riziki, ana furaha. Na mimi sikufichi, sasa hivi nina furaha na mke wangu sana kuliko nyakati nyingine.
Kuliko nyakati nyingine.
Amekuwa faraja na tunu ya mimi kupambana. Ndio maana umeona mimi napambana. Kuna mtu anasema Mwijaku unapambana sana, mara upo KATORO, mara upo Kigoma, mara upo Geita, upo Kahama. Ni kwa sababu nyuma niko na mke wangu ananiambia pull up yourself, don't lose hope. Pambana. Wanaokuona we mjinga, kesho utakuja kuanza kukula matunda yako, watakuja kuomba mbinu na njia za kuweza kufanikiwa kama wewe. Kwa hiyo mimi nina mtu ambaye sahihi. Mungu alinijalia kupata mke sahihi, mke ambaye yuko na mimi nyakati zote. Ndio maana kila ninachokipata lazima nimkabidhi yeye aone.
Halisi ni kweli mwanamke anashoka kwa sababu vitu kama vile unajua wanawake wengi wanasema hawawezi hata.
Sio useme uwezi, kitu kile kishatokea nishamwambia.
Sasa wengine wangefungasha virago. Kwani
Kwa sababu kufungasha, wewe nikuulize, kuna mwanaume ambaye achiti?
sijui labda
Labda wewe sio rijali, wewe labda kama sio rijali. Yaani kama sio rijali. Kama sio rijali. Ukiwa upande wa pili sawa, lakini kama rijali, kuteleza kupo.
kwa hiyo anajua hilo unateleza.
No, wanaume wote baba yetu mmoja mama yetu mmoja, huwezi kusema anajua, siwezi kuconfirm tumwambie anajua, no. Nitakuwa mpumbavu, mimi ni mume wake.
Umeteleza mara ngapi?
Sijawahi kuteleza.
Sasa si bora kauli inajifunga mwenyewe kwamba wanaume wote wanachiti pamoja na wewe.
Wanaume ndio nimekwambia duniani kote wanaume wote tabia zetu hizi. Sisemi nimeteleza, tabia zetu hizi. Kwa sababu nikisema nitamshikosea heshima mke wangu.
Lakini pale ile nijibu tosha kwamba umecheat.
Pale umeona vipi, una mimi vipi nimecheat.
Sio umesema kwamba wanaume wote maana pamoja
Nimekwambia wanaume wote tuna changamoto. Kwa sababu wewe hata kumpigia simu mchepuko au kusema mke wako ukamwomba date ni kucheat hapo. Unajua hicho?
kiuhalisia kwa mwezi hamna unakusanya kama ngapi? Mambo yakichanganya kabisa. Ukweli.
Kiukweli mzigo ninao. Mzigo ninao. Nisifiche hapa nipepese macho, mzigo ninao. Sisemi figa ila alhamdulillah mzigo ninao.
Wewe sio watu ikitokea tatizo utapitisha bakuli.
Tarehe 10. No, kuhitaji watu kwenye changamoto. Ujue tatizo kuita watu sio fedha, ni kupata faraja. Yaani mimi nikipata tatizo nitahitaji watu, hata kama una pesa. Ndio maana hata bilionea akiwa na hela nyingi, akipata changamoto anahitaji watu wampe faraja. Watu huwezi kuwanunua. Kwa watu mimi nitahitaji faraja. Ila kwenye mzigo, alhamdulillah.
Kweli? Ni pesa gani ambayo
Mwambino kuna siku alimwambia Vunja Bei, alijibu ile issue yangu ya Vunja Bei kusema ana mzigo, akasema nimuite Vunja Bei aeke akae hapa afu tutoe bank statement. Ile namwambia mimi na yeye. Tukae mimi na yeye. Asiende kwa Vunja Bei. Vunja Bei ni mkubwa sana. Mimi na yeye tukae tutoe bank statement.
sasa uhalisia tu atakupiga mbali sana.
Sawa, wewe unasema hivyo? Twende kwenye bank statement za kwetu, tusitumie za kampuni. Yaani benki yako, account yako. Imeandika jina yake na mimi jina yake, tutoe bank statement. Tusitumie makampuni. Yaani ya kwake. Ndugu yangu alhamdulillah, mimi mpaka nikwambia alhamdulillah nielewe. Mimi nafanya kazi kwenye makampuni makubwa.
Una kampuni ngapi mpaka sasa hivi?
Twende na twende.
Silent Ocean, Kilimanjaro Star Cargo, Nax, Kilimanjaro Milk, Kilimanjaro Sausage. Sio, nielewa? Hizi kampuni saba mkataba miaka 5 niko nao mitano mitano. You got me?
Unaokota.
Sio naokota.
Lakini bado una njaa mpaka za 10,000 10,000 tukiona kwenye zile clip zile.
Mimi siachi hela, hiyo ni philosophy moja. Kama ulisoma economics, wanasema kuna kitu kinaitwa opportunity cost theory. Hiyo uliwahi kuisoma? Mtafute mtu wa economics afu mwambie nielekeze theory ya opportunity cost.
Maana kwenye hela Mwijaku naomba usimwamini.
Wakati other things remain ceteris paribus, remain constant.
Usimwamini.
Uulize atakwambia hivi, hutaki kuacha hata shilingi 5. Kosa. Chukua kutoka kwangu hiyo.
Shukrani sana Mwijaku. Kuna lolote kwa vijana?
La mwisho niwaambie tu vijana, usichoke kwenye kutafuta. Usisikilize watu wanakuambia nini. Usisikilize nani kakunyoshea kidole. Mwisho wa siku kwenye changamoto au furaha utabaki wewe na familia yako. Watakaa pembeni kukutolea mfano kama mtu aliyofeli au mtu aliyofanikiwa kimaisha. Usiwe mtu ambaye utatolewa mfano aliofeli kwenye maisha kwa sababu tu ulikuwa unafurahisha watu wanaokuzunguka wanakunyoshea vidole. Hao sio mtaji kwako. Mtaji wako wewe ni watu wa Ahlul Bait. Are they happy for you? Wanaishi vile unavyotaka? Kama wale wanafuraha wanaishi unavyotaka, go on. Hizi kelele zilikuwepo wakati wa mitume, wakati wa Nyerere, wakati wa Mkapa, wakati wa Kikwete. Watu kila siku wanakosoa tu. Kwa hiyo hata ufanye jambo lolote zuri utakosolewa tu. As long wanaona you earn something, lazima wakukosoe. Ziba masikio, focus. Mimi hata uninyoshe kidole vipi, nikiona hela pale naifukuzia kwa njia yote, hata kwa kutambaa. Hata nione 500 nitaifuata, kwa sababu baadaye finali uzeeni.